Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelenskyy amemfuta kazi mkuu wa walinzi wa serikali kufuatia madai ya kwamba wanachama wawili walihusika katika njama ya kutaka kumuua rais huyo. Zelenskyy alimfukuza kazi kiongozi wa zamani wa walinzi wa serikali Serhiy Rud siku ya Alhamisi baada ya idara ya usalama ya serikali ya Ukraine SBU kusema mapema wiki hii kwamba imegundua njama ya mauaji dhidi ya Zelenskyy na maofisa wengine muhimu. Mrithi wa Rud bado hajatajwa. SBU ilisema kwamba mauaji hayo yalikusudiwa kuwa zawadi kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin alipokuwa akiapishwa kwa muhula mpya wa madaraka siku ya Jumanne. SBU ilisema kwamba watu hao wawili wote wenye vyeo vya kanali katika walinzi wa serikali walikuwa wamepanga kumchukua Zelenskyy mateka na baadaye kumuua. Kulingana na taarifa iliyochapishwa na Al Jazeera, zimewataja maofisa wengine wakuu kuwa ni pamoja na mkuu wa SBU Vasily Maliuk na Kyrylo Budanov, mkuu wa shirika la ujasusi la kijeshi. Pia walisemekana kuwa walengwa wa juhudi hizo zilizoshindwa. Moscow haijazungumzia madai hayo ya SBU ambayo ilidai kuwa walinzi hao wawili walipitisha taarifa nyeti kwa FSB ambayo ni huduma ya usalama ya Urusi. Sio juhudi za kwanza za mauaji ambazo kiongozi huyo wa Ukraini amekabiliwa nazo, akieleza mwaka jana kwamba takribani njama tano za Urusi zimekatishwa tangu vita hivyo kuanza. Utawala wa Zelenskyy umekabiliwa na matatizo yanayoongezeka katika miezi ya hivi karibuni na umetikisa nyadhifa muhimu za wafanyakazi, huku maendeleo katika vita vya nchi hiyo dhidi ya Urusi yakikwama na maofisa wanakabiliwa na tuhuma za ufisadi. Mnamo mwezi Februari, Zelenskyy alimteua Oleksandr Syrskyi kama mkuu mpya wa jeshi baada ya kumfukuza Jenerali Valery Zaluzhny katika nafasi hiyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.